Ni wewe, ni wewe, ni wewe, oh, ni wewe, unatosha, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe unaweza, ni wewe, ni wewe Bwana Yesu, ni wewe, ni wewe. Tunakupenda, ni wewe, ni wewe Bwana Yesu, ni wewe, ni wewe, oh, ni wewe, nguvu zangu ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe, oh, ni wewe unatosha, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe, nena nasi, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe, oh, ni wewe, nena nasi, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, nguvu zetu, ni wewe Bwana Yesu, ni wewe, oh, ni wewe unaweza, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, oh, ni wewe, mwanzo mwisho, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, oh, ni wewe, tuko hapa Baba, ni wewe tukuabudu Yesu, ni wewe, ni wewe, oh, ni wewe unatosha leo, ni wewe, ni wewe Bwana Yesu, ni wewe, ni wewe, oh, ni wewe unaweza Baba, ni wewe, ni wewe Bwana. Shalalala baba baba, shalalala baba. Hey! Oh, ni wewe nguvu zetu Baba, ni wewe, ni wewe Bwana. Wewe, ni wewe, oh, ni wewe unaweza leo, ni wewe, ni wewe Bwana Yesu, ni wewe, ni wewe, oh, ni wewe unayeponya mioyo, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe, ni wewe, oh, ni wewe utatusaidia, ni wewe, ni wewe Bwana Yesu, ni wewe, ni wewe, oh, ni wewe unaweza, ni wewe, ni wewe Bwana Yesu.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, hakuna wa kufanana na Baba.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Baba.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Baba.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Yeye anaweza Bwana.
Yeye anaweza.
Seme
Yeye anaweza.
anaweza.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, yeye anatosha Bwana.
Anatosha.
Yesu.
Yeye anatosha.
Hakuna.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, yeye anaweza Bwana.
Anaweza.
Yesu.
Anaweza.
Nasema.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, wewe watosha Bwana.
Wewe watosha.
Watosha.
Wewe watosha.
Hakuna.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana na Jireh.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana na Jireh.
Hakuna wa
Weka mikono yako tumwambie. Oh, hakuna wa kufanana na Yahweh.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana na Baba.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana na Bwana.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana na wewe.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, ukibarikiwa bariki kabisa.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, ukiinua wainua kabisa.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, ukiinua wainua kabisa.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, ukiinua wainua kabisa.
Hakuna wa kufanana nawe.
Oh, na ukiponya waponya kabisa.
Hakuna wa kufanana nawe.
Oh, na kiponya ponya kabisa.
Hakuna wa kufanana nawe.
Yeye anaweza Bwana
Waweza.
Jehova,
Waweza.
nasema
Hakuna wa kufanana naye.
oh, yeye anaweza Bwana
Anaweza.
Jehova.
Anaweza. Hakuna wa kufanana naye.
Mwambie Bwana anaweza. Chukua dakika 5, mwambie anaweza. Mwambie hakuna kama yeye. Amejawa na uwezo na mamlaka, amejawa na nguvu. Mwambie ni asanti Jehova, ni asanti Roho wa Bwana, ni asanti kwa nguvu zako, ni asanti kwa uwezo wako, ni asanti kwa nguvu zako Mfalme. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Kepori na mana mana barabaraba shalalaba yagadia zeketerebosha yederereba yandaraba rekapariana mama mama mama. Ikiwa tarehe 2 ya mwezi wa pili, oh, Jumapili ya kwanza ya mwezi wa pili, we have a reason to thank our God. We have a reason To thank our Maker. We have a reason to say thank you to Jehovah. Katika jina la Yesu, ambia Bwana anaweza, ambia Bwana anastahili. Mwinue Jehova, mwinue siku ya leo. Ambia Jehova ni asanti, ambia Jehova anaweza, ambia Jehova wastahili. Pata maneno yako ya kumtukuza Bwana kwa kuwa ametubeba mwaka ulipoanza. Haribo shanda badaba, Jehova bado ako pamoja nasi, hata ambavyo tumetamatisha mwezi, bado Bwana ako pamoja nasi. Tukiwa mwezi wa pili, Bwana yu pamoja nasi. We have a reason to thank our Lord. We have a reason to thank our Maker. We have a reason to thank Jehovah Shalom, Adonai, Elohim, Rekapariana Maganda, Daine twagotea Baba, twakuinua. Hakuna miungu mingine iliyo na uwezo kama wako. Wewe unaweza, wewe wastahili, wewe ni mwaminifu, wewe watosha Jehova. Uinuliwe Jehova, uhimidiwe Bwana kwa ibada ya leo. Twakutamani Bwana, twakutegemea Jehova, twakutarajia. Tusaidie Bwana, twaomba Bwana uwe pamoja nasi Bwana, usiache watu wako. Tembea nasi Jehova, tembea nasi Roho Bwana, tembea nasi, twakutegemea. Yakaparanda dadaba yakatabarabosha yeketeribababa mazeketeribaganda rakatabaraba. Inua mikono yako, ambia Bwana anastahili, ambia Bwana anaweza, ambia Jehova stahili, hakuna kama yeye. Ikarane andelele yelelele sharaba yeketeribaganda. Angekuwa mwanadamu angetuachilia, angekuwa mwanadamu tungeangamia. Hey, Jehovah, we have a reason to thank you, Lord. We have a reason to say thank you. We have a reason to glorify your name. We have a reason. Makana mana marabaraba yeketeribaraba rekataribaraba shandararaba zeketeribagana. Jehova twakuinua, Jehova twakutukuza, Jehova twasema ni asanti, ni asanti kwa afya, ni asanti kwa nguvu zako, ni asanti kwa mamlaka, ni asanti kwa kutusaidia, ni asanti kwa kutubeba kwa mkono wako Jehova na kutufikisha siku ya leo. Eteza radia baganda, sio kawaida Bwana. Reketeribaganda mazeketeribaganda, we don't take it for granted. Father, we are grateful. Father, we thank you. Jehovah, we are grateful. We have a reason to be grateful because of life, because of God, because of great health the Lord you have given us. Ili wengine Bwana wanaposhindwa kukuinua, sisi tukutanike hapa tukuinue Jehova, tukuabudu Bwana, tukutukuze Jehova. Wengine wakishindwa kukuinua Bwana kwa vile hawako hai, Bwana tunakuinua, Bwana tunakutukuza, Bwana twasema ni asanti. Oh, ni asanti, oh, ni asanti Jehova, umetupa afya ribashakataba, twasema ni asanti, ni asanti kwa afya, ni asanti kwa nguvu, ni asanti kwa uweza ambao Bwana umeachilia juu yetu, ni asanti kwa ushindi ambao Bwana umeachilia juu yetu. Tuna sababu ya kukuinua, tunayo sababu ya kukutukuza. Reka paranda de baganda, katika jina la Yesu twanyenyekea Bwana ili uinuliwe. In the book of Genesis chapter 4 and verse 4, maandiko inasema ya kwamba ukatakabari Habili na ibada yake Jehova. Tuomba Bwana kuwa manukato mbele zako, ibada yetu tunapoitoa, tunapokutolea ibada hii Jehova, according to Genesis chapter 4 and verse 4, tuwe Bwana tupate kibali, tupate kibali, tupate kibali, tupate kibali mbele zako, tupate kibali tuweze kukuinua tunapokutukuza, tupate kibali tunapoliabudu jina lako, tupate kibali, tupate kibali my Father. Yakatabaraba reketeribababozia, tuomba kuwa manukato mbele zako Jehova. Romans chapter 12 and verse 1, The Bible says that we give our bodies as a living sacrifice. We are here, Lord. We are here, Jehovah. Twatoa miili yetu ikiwa dhabihu ya kweli Bwana itakayokubalika mbele zako. Twaomba miili yetu iwe dhabihu itakayoleta manukato katika kiti cha enzi. Twaomba kuwa manukato, twaomba kuwa manukato, twaomba kuwa manukato. Oh! Tunapokutukuza Jehova, twaomba kuwa manukato mbele zako. Rakatabaraba, oh shakatabaraba, mbingu ikasikia harufu ya ibada, mbingu ikapokee harufu ya ibada yetu. Twajitakaza, twaomba kuwa wasafi mbele zako. In the book of John chapter 14 and verse 14, sanctify them through thy truth, thy word is truth. Sanctify us, O Lord. Tutakaze, tutakaze Bwana, tutakaze Mfalme, tutakaze Jehova. Tuomba kuwa wasafi, tuomba kuwa watakatifu, tuomba Jehova mawazo yetu Bwana iwe safi mbele zako, mawazo yetu iwe safi mbele zako. Oh God, mikono yetu tunapokuinuliwa iwe safi mbele zako, iwe safi mbele zako, iwe na harufu, iwe manukato, iwe manukato, iwe manukato. Tuomba kuwa manukato, tuomba kuwa manukato mbele zako, tuwe manukato mbele ya kiti cha enzi, tuwe manukato katika jina la Yesu. Tunaomba Jehova, turike paria na mahanda iyeketeribaganda rakazeketebosha iyeketeribaganda rakatarabayanda iyeketerebosa riakapozeketea. Tuomba Bwana kuwa manukato, tuomba Jehova kuwa manukato, tuomba Mfalme kuwa manukato mbele zako, mbele ya kiti chako cha enzi. Shana mayanda raraba yeketeri baba zika rakatabadaba rakatabayanda. Kuwa na maneno ya kumwinua Bwana, kuwa na maneno ya kujitakaza mbele za Bwana katika jina la Yesu. Maana maandiko inasema be ye holy for God is holy. Tuwe wasafi maana Mungu wetu ni msafi. Tuwe watakatifu maana Mungu wetu ni mtakatifu. Bwana, tuomba maisha yetu, tumekataa Bwana kutembea na ukawaida na sundaradi ya daba, na tumesimama katika nyumba yako. Tumekataa kuwa wa kawaida na tumesimama kwenye njia zako. Kila kizuizi, every barrier, every spirit ambao hutuletea ukawaida, tusiondoke, tusiende safari, tusifike Bwana mahali ungependa tukafike. Jehova, tunaharibu kila mipango, tunaharibu kila mitego, kila roho ya stagnation katika maisha yetu, tunayaribu, tunayaribu, tunaiondoa, tunaivunja katika maisha yetu. The spirit of stagnation tunakataa, tunaiharibu in our lives. Tunatangaza, tunaenda kuondoka, tunaenda kutembea kwa nguvu zako, kwa uweza wako, kwa nguvu zako, kwa uweza wako, kwa nguvu zako. Yes, akata yeketeribaganda rakatabadaba yeketeribababozina rakatabadaba. Katana na ukawaida, kataa ukawaida kwa maisha yako, katana roho ya ukawaida, katana na roho ya ukawaida kwa maisha yako. Tangaza ya kwamba unaenda kutembea kwa uwezo wa Bwana, unaenda kutembea na nguvu za Bwana, unaenda kutembea na uwezo wa Bwana katika jina la Yesu. Unaenda kutembea na ukuu wa Bwana kwa maisha yako katika jina la Yesu. Ninakataa ukawaida, ninakataa ukawaida, ninakataa Ukawaida, ninakataa ukawaida kwa maisha yangu. Natangaza ya kwamba maisha yangu haitabaki kawaida, haitabaki kawaida. Ninaenda kutembea kwa mamlaka ya mbingu. Rakatabaranda yeketeribaganda zakatabaraba yeketeribabozina. Oh, kataa kwa jina la Yesu. Tangaza uwezo wa Bwana, tengeneza maisha yako, haitakuwa ya kawaida. Tangaza maisha yako, hautaishi mahali moja tena. Oh, ukidhania unaenda lakini hauondoki. Katana kwa jina la Yesu. Tangaza kwa maisha yako ya kwamba unaenda kuondoka. Oh, every boundary that is set in your life, ya kwamba hata kama utaenda kuna kiwango ambacho hufai kupita. Tangaza kwa maisha, unaenda kuondoka, unaenda kutembea na uwezo na mamlaka, unaenda kutembea na nguvu na ushindi. Shedererea, sherereana, sherererebosha, shakatabaraba. Oh, Father, we refuse. Tumekataa ukawaida, tumekataa kutosheka na kiwango kimoja, tumekataa kutosheka, nimekataa kutosheka na kiwango kimoja katika maisha. Ninaenda kuongezeka, ninaenda kuinuka kwa kiwango kipya, ninaenda kuinuka kwa kiwango kipya, ninaenda kuinuka kwa kiwango kipya katika maisha, katika huduma, ninaenda kuinuka kwa kiwango kipya. Watu wako wanaenda kuhama na kuingia kiwango kingine. Nimekataa Jehova, wapendwa wako kuishi kiwango kimoja, reketeribaganda, wazee kuishi levo moja, wamama kuishi levo moja, vijana kuishi levo moja, sheketeribadaba, watoto kuishi levo moja. Tumekataa Jehova, tumekataa roho ya Bwana. Tunaharibu kila mamlaka, tunaharibu kila nguvu, kila uweza wote wa shetani. Oh, hautatawala juu yetu, hautatawala juu yetu. Tunaenda kutembea, tunaenda kuondoka kwa kiwango kimoja kuingia kingine. Hatutarudi nyuma, watu wako watarudi nyuma. Natangaza divine acceleration, wakaweze kuzidi katika jina la Yesu. Waongeze Bwana, waongeze Mfalme, waongeze Jehova. Andũ aku matigũtũũra handũ hamwe. Jehova, tumekataa watu wako kuishi mahali moja katika jina la Yesu. Oh, shakatabaraba. Hey! Manzana nanama yakatabaraba rakanamana maganda. Kataa, kataa kwa maisha, kataa ukawaida, kataa kwa jina la Yesu. Oh, tutaishi wa kawaida hadi lini? Tutaishi wa kawaida hadi lini? Na tumeokoka na vile tumependa Bwana, tutaishi wa kawaida hadi lini? Familia zetu zitaishi za kawaida hadi lini? Biashara zetu zitaishi za kawaida hadi lini? Tunahitajika watu watakaokasirishwa na kutangaza enough is enough, enough is enough, na kutangaza ikitosha imetosha, ikitosha imetosha, ikitosha imetosha. Katika maisha yangu nimekataa, nimekataa kuishi kiwango moja, na kila kizuizi ambacho kimeinuka kinyume nami ninakiondoa, ninakiharibu. Makatabarada yeketeribaganda. Oh, mazeketeriba. Wambararĩtio igũrũ mũno, nĩndĩrirĩirie kũhanana nawe, makinya maku ndĩmanũmĩrĩre, nĩndagũtĩĩa Ndakwambararia, we wambararĩtio igũrũ mũno. Nĩndĩrirĩirie kũhanana nawe, makinya maku ndĩmarũmĩrĩre. Nĩndagũtĩĩa, ndakwambararia, we wambararĩtio igũrũ mũno. Nĩndĩrirĩirie kũhanana nawe, makinya maku ndĩmarũmĩrĩre. Tuge ithuothe, nĩndagũtĩĩa, ndakwambararia, we wambararĩtio igũrũ mũno. Nĩndĩrirĩirie kũhanana nawe, makinya maku ndĩmarũmĩrĩre. Nĩndagũtĩĩa, nĩndagũtĩĩa, ndakwambararia, we wambararĩtio igũrũ mũno. Nĩndĩrirĩirie kũhanana nawe, makinya maku ndĩmarũmĩrĩre. Nĩtwoiga ũmũthĩ, nĩndagũtĩĩa, ndakwambararia, we wambararĩtio igũrũ mũno. Nĩndĩrirĩirie kũhanana nawe, makinya maku ndĩmarũmĩrĩre. Tuge ithuothe, nĩndagũtĩĩa, ndakwambararia, we wambararĩtio igũrũ mũno. Nĩndĩrirĩirie kũhanana nawe, makinya maku ndĩmarũmĩrĩre. Tuge rĩngĩ, nĩndagũtĩĩa, ndakwambararia, we wambararĩtio igũrũ mũno. Nĩndĩrirĩirie kũhanana nawe, makinya maku ndĩmarũmĩrĩre. Nĩndagũtĩĩa, nĩndagũtĩĩa, ndakwambararia, we wambararĩtio igũrũ mũno. Nĩndĩrirĩirie kũhanana nawe, makinya maku ndĩmarũ. Ambia Bwana unatamani kufanana na yeye. Chukua dakika 5 kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana maisha yako ikafanane na Mungu, because God is victory. Mwambie Bwana nataka maisha yangu ijae ushindi. Bwana ni nguvu, maisha yangu ijae nguvu. Ambie Bwana nisaidie, ambie Bwana niongoze. Naomba kufanana na wewe, naomba kutembea na wewe Jehova katika maisha yangu. Naomba kutembea na wewe, naomba kuandamana na wewe, naomba kutembea na wewe Jehova. Natamani kufanana na wewe Jehova. Oh, shanda barabaraba.
Mazeketeribaganda. Jehova, huduma yangu ifanane na wewe Bwana. Ninapotembea Bwana, watu wakakuone. Ninaponena Jehova, watu wasikie nguvu zako, watu wasikie uweza wako Jehova. Katika biashara naomba ukuu wako, naomba nguvu zako. Ambia Bwana natamani kufanana na wewe. Ambia Bwana unatamani kufanana na Jehova, Jehova mwenye uweza, Jehova mwenye nguvu, katika jina la Yesu. Jehova ambaye amebeba mamlaka, maisha yako uwe na mamlaka. Ambie Bwana, because he is full of authority. Ambie Jehova, I desire to have authority katika maisha yangu. I desire to walk in authority. I desire to walk in authority in the name of Jesus. Makatabadaba eketeribaganda. Jehova tusaidie, Jehova tusaidie, Jehova tuwezeshe katika jina la Yesu. Twaomba wema wako Jehova, twaomba nguvu zako, twaomba mamlaka yako iwe juu yetu. Tunapotembea tutembee na mamlaka, tunaponena tunene na mamlaka, tunapoenenda tuenende na mamlaka. Katika dunia hii twahitaji mamlaka yako, twahitaji mamlaka yako, twahitaji mamlaka yako. Maisha yetu yatamani mamlaka yako katika jina la Yesu. Jehova tuongoze, Jehova tutetee, Jehova tushindanie. Tuomba Bwana, watu wanapotutazama waone uweza wako, watu wanapotutazama watu waone nguvu zako, watu waone ushindi wako katika jina la Yesu. Tuongoze Bwana, tuongoze Mfalme, tuongoze Jehova. Twatamani Bwana kuenenda Jehova kwa njia zako, kuenenda Bwana kwa njia yako, tuelekeze. The Bible says that you said you are the way. Oh Lord, may you lead us in your way. Tuongoze Bwana kwa njia zako, tuelekeze kwa njia zako maishani mwetu, tuenende Jehova kwa njia zako katika jina la Yesu. Unaweza Bwana, unaweza Mfalme, unaweza Roho Bwana, unaweza Mfalme, unaweza Bwana. Twakutegemea, twakutegemea, twakutegemea Bwana, twakutegemea Bwana katika jina la Yesu. Twakutegemea Bwana, twakutegemea Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ningependa tusimame kwa miguu yetu. Tuweze kufanya ombi hili. In the book of Daniel chapter 10 and verse 11. Danieli 10 mstari wa 11. Daniel chapter 10 verse 11. Daniel chapter 10 and verse 11. Ya Kiswahili. Danieli 10 mstari wa 11. Daniel chapter 10 and verse 11. Nataka tuombe maombi ya vita. Bwana Yesu asifiwe. Na maombi ya vita, tafadhali unapoomba usidhanie shetani unashindana na mtu ambaye hajui vita. Shetani anajua vita. Shetani alianza kusumbuana kitambo. Bwana Yesu asifiwe. So tunaposema tunaingia katika vita vya kiroho, mpendwa, omba katika jina la Yesu. Haleluya. Ujiombee, ujiombee, ujiombee. Daniel chapter 10 and verse 11. Daniel. Okay. Inasema hivi kwa Kiswahili kabla ifike. Amen, nipeleke tu pole pole. Inasema hivi Daniel chapter 10 and verse 11. Akaniambia yeye Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno ya nikwambiayo, ukasimame kiwima wima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hilo, nalisimama nikitetemeka. Daniel chapter 10 verse 11. Simama wima, kiwima wima. Wakati unapigana vita ya kiroho, kitu kwanza you must be ready to stand. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa hutaki kupigana vita ya kiroho, usisimame wima. Usisimame kupigana vita. Maandiko inasema ukasimame kiwima wima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, Na nalisimama nikatetemeka. Mstari huo mwingine verse 12 inasema hivi, ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Bwana, mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikika, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Mstari wa 13, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja na hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Ya Kiingereza inasema hivi verse 13, but the prince of the kingdom of Persia withstood me 21 days. But lo, Michael, one of the chief princes, came to help me, and I remained there with the kings of Persia. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoomba kuna ufalme wa giza, unajua yale mambo ambayo unaomba, na mbingu huwa inasikia na inajibu haraka. Lakini kuna ufalme ambao unaelewa ukipokea ile kitu, the impact utaleta katika ufalme. Na kazi ya huo ufalme ni kusimama kupigana na wewe, and they can sacrifice chochote ili wahakikishe umeanguka, ili wahakikishe hujapokea kile ambacho unataka. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wa giza unaweza toa chochote. Unaweza toa uhai wa mtu, unaweza toa uhai wa mzazi to make sure wewe wa ufalme wa nuru kuna mambo haujakufikia. Lakini maandiko inasema wakati yule Danieli aliyekata kauli ya kumtafuta Mungu, maombi ilisikika na ikajibiwa. Lakini kukawa na ufalme for 21 days ulikuja kuzuilia malaika ambaye alikuwa analeta majibu. Ukapigana na yule malaika ili asipokee kile amekuwa akiomba. But after 21 days kukaja malaika ambaye ni wa nuru, malaika Mikaeli wa vita, akaja kupigana na ule ufalme. Ndiposa Danieli akaletewa majibu. Listen, kuna mambo, kuna responsibility yako. Danieli alikuwa anaomba mara tatu kwa siku. So alipokata kauli ya kutafuta Mungu, tayari alikuwa amekuwa aking'ang'ana na kupigana vita, lakini kuna ufalme unamzuilia. Wapendwa, nataka tupigane na ufalme wote wa giza ambao hutuzuilia kupokea kile ambacho Mungu ameachilia katika maisha yetu. Tupigane, tukataane na ufalme wa giza. Kuna mambo nimekuja kurealize, kuna mambo, kuna kavideo kametengenezwa kadogo nimeona online. Mtu ameomba, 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 ana kimalaika anakuja anachukua ripoti kupeleka, anaenda kuja na baraka, anapata yule mtu ameondoka. Ni nini kimemuondoa? Ni shughuli ambazo zimemuondoa. Wapendwa, ni watu wengi walifika kiwango kile. Wakati Mungu anakuja kuleta majibu, unaletewa shughuli tu na adui, akikuletea unahama, unakosa kupokea baraka zako. Nataka tukataane, tunapoomba tukataane na ufalme wa giza kutupea shughuli katika maisha yetu. Katika jina la Yesu. Inua mikono yako mbele za Bwana. Inua mikono yako. Na unapoomba, this is your life. This is not my life. Your life is not my life. Na maisha yangu sio maisha yako. Wewe jipiganie. Kataana na kila ufalme ambao umekata kauli ya kupigana na wewe, ambao umekata kauli ya kupigana na majibu ya maombi yako na kupigana na majibu ya jamii yako. Kuna mambo uliomba, kuna mambo ulitangaza, ulikata kauli ya kutafuta Mungu na mbingu ikasikia na mbingu ikajibu, lakini kuna ufalme uliosimama na kutangaza ya kwamba hautapokea kitu. Kuna ufalme ulisimama na kuapa ya kwamba liwe liwalo, hakuna kitu ambacho utapokea katika maisha. Utaishi kuomba lakini hautapokea. Siku ya leo tumekatana na kila ufalme. Siku ya leo tunainukia kila ufalme wa Persia ambao usimama na kutawala katika anga na kutuzuilia kile ambacho ni chetu. Tunakatana katika jina la Yesu, tunavunja miguu.
Ya kila ufalme ambao usimama, tunavunja miguu ya kila ufalme ambao usimama na kupigana nasi. Kuna roho za kataya, maombi ambayo tuliomba katika maisha yetu yakajibiwa, lakini haijatokea. Tunasimama katika mamlaka ya Bwana, tunasimama wima wima na kutangaza ufalme wa giza ukaanguke, ufalme wa giza ukavunjike. Nguvu za wachawi tunaziangusha, nguvu za waganga tunazibomoa. Manadarakadia wanaokimbia usiku wakiwa uchi na kunena maneno kinyume chetu, tunasimama na kutangaza hawana mamlaka, hawana mamlaka. Tunavunja maisha yao, tunaharibu miguu yao, ya wote wanaosimama, ya wote wanaoketi na kupanga vile ambavyo watu wa Mungu wataanguka, wanaosimama na kupanga vile watu hawatabarikiwa. Tunaharibu kila mikutano, tunaharibu kila nguvu, tunaharibu kila uweza katika jina la Yesu. Every force ambayo imesimama kutuzuilia katika maisha, every force ambayo imesimama katika maisha yetu na kuzuilia baraka zetu, tunainukia, tunaiharibu, tunaiondoa, tunaivunja, tunaiondoa, tunaivunja, tunaivunja, tunaharibu madhabahu yote iliyoinuka, iliyoinuka kinyume na mimi, ya kwamba kuna mahali zitafika na karagadozaka. Na tangaza ya kwamba tunaenda kuondoka, tunaenda kupokea tulichoachiliwa katika anga ya kiroho. Chochote kiliachiliwa juu ya maisha yetu tunaenda kukipokea, tunaenda kukipokea. Every power, every force, bow down, bow down, bow down. We break you. Watu wa Mungu hawatateseka tena, watu wa Mungu hawataumia tena juu ya mamlaka ya giza. Wanaokimbia kwa uchawi na uganga na kutoa madhabahu ya kwamba maisha yetu isiondoke, maisha yetu isiwe na turnaround. Now we declare, now we declare, now we declare ya kwamba maisha yetu inaenda kupata mwelekeo, maisha yetu inapata mwelekeo, huduma zetu zinapata mwelekeo, familia zetu zinapata mwelekeo. Shatabarashi. Oh! Vunja hiyo madhabahu, vunja hiyo nguvu, hiyo mfalme ambaye alipitia kwa karazi kataba na kutangaza ya kwamba utaishi bila kupokea baraka, utaishi na prayer item moja. Tumekataa, tumekataa. Magari inaachiliwa, maisha ya watu inaachiliwa, wazee wanaachiliwa, wamama wanaachiliwa, watoto wanaachiliwa. Now tunatangaza wote waliofungwa wanaenda kuachiliwa, wote walioshikwa mateka wanaenda kuachiliwa katika maisha haya. Watu wanaachiliwa, watu wanaachiliwa, watu wanaachiliwa. Baraka za watu zinaenda kuachiliwa, furaha ya watu inaenda kuachiliwa katika jina la Yesu. Hey! Kazekete baganda. Hebu sikiza, sikiza mpendwa, sikiza mpendwa, sikiza, sikiza, sikiza. Wakati Mungu ameamua kukubariki, kuna mtu huwa anaandaa abebe baraka zako na kukuletea. Oh. Kumbe tunaweza tangaza ziachiliwe na watu ambao wamebeba baraka zetu waachiliwe, lakini on the process accident ama shughuli zipate wale watu wameshika baraka zetu kutuletea. Do you know, unaweza tembea umeomba Mungu, Baba nahitaji hiki, na Mungu akuletee wale ambao yule ambaye amebeba hizo baraka zako. Mkisha kutana na yeye, usikose kuelewa nini yeye amebeba, usikose kufahamu ni yeye amebeba. There are people who have. Nataka tutangaze hao watu ambao tutafanya maombi mara mbili. Tukishafanya hiyo, kuna ingine. Tuombee wale ambao wamebeba baraka zetu, wale ambao Mungu ametutumia wakaja wakiwa wamebeba baraka zetu. Tuambie Bwana, tunawaombea afya, Tunatangaza tukutane na wao, tunatangaza wasiwe na shughuli, roho ya ajali isikutane na wao, roho ya kuwaua mapema isikutane na wao, maana Bwana amewaandaa katika maisha yetu. Kuna mtu ukipatana na yeye mmoja tu katika maisha yako, mmoja tu, mambo yako itabadilika. Kile ambacho umeishi kusumbuka imefika mwisho, maana umekutana na mtu mmoja mwenye umeishi kuomba, Mungu akamwambia nimeweka hayo yote ndani yako, enda upeleke. I'm telling you hii nikinyenyekea sana na kutetemeka sana, kwa sababu nimekutana na watu ambao wako na mzigo. Mtu ananiambia, pastor, kuna kitu Mungu aliniambia nitafanya, lakini kuna ungumu ambao unanizuilia. Imagine hata wewe, kuna watu Mungu ako na burden ya kuleta baraka juu yako, lakini kuna nguvu imewashika wasilete hiyo baraka, wamekamatwa wasilete hiyo baraka. Katika jina la Yesu, inua mikono yako na ukasirike, uanze kuwaombea usalama, uwatangazie usalama katika jina la Yesu. Yeyote ambaye amebeba baraka zetu, tunatangaza hata angamia katika njia hii, tunatangaza hata angamia, maisha yake haitaharibika, maisha yake itasimama, maisha yake haitaharibika katika jina la Yesu. Ninatangazia yeyote ambaye amebeba baraka zangu, ninatangaza kwa jina la Yesu, ambaye Bwana uliandaa wakati dunia iliumbika, ya kwamba ndiye atakuwa bakaria wa baraka zangu, ninatangaza kwa jina la Yesu, Bwana ukambebe, Bwana ukamsaidie, Bwana ukamhifadhi. Ninatangaza madhabahu ya shughuli haitakutana naye, tukishikana naye Bwana, I'll be sensitive na kujua ndiye huyo Bwana. Ninatangaza no premature death katika maisha yake, no premature death katika maisha yake. Bwana umuhifadhi, Bwana umbebe, Bwana umsaidie, muongoze Jehova, mtetee baba yangu, mtetee mfalme, mtetee Roho Bwana katika jina la Yesu. Natangaza nguvu, natangaza uweza, natangaza ushindi. Jehova ambaye amebeba baraka juu ya maisha yangu, juu ya huduma yangu, juu ya jamii yangu, ninamwombea Bwana ukamsaidie, ninamwombea Jehova ukamuongoze, ukamhifadhi Bwana katika jina la Yesu, asiangamie katika njia zake. Natangaza hakutakuwa na utelezi, hakutakuwa na kuteseka Bwana rabosha, hakutakuwa na barabara itakayokuwa kombokombo, asije akafikisha baraka kwangu katika jina la Yesu. Kila madumadu, kila kitu ambacho haribu, chochote ambacho haribu baraka, tunatangaza azekete baganda, baraka zetu hazitaharibiwa mikononi mwa wale ambao wamezibeba, hazitaharibiwa mikononi mwa wale ambao wamezibeba katika jina la Yesu. Tunatangaza nguvu, tunatangaza uweza katika jina la Yesu, tunatangaza ushindi. Tuachilia nguvu za Bwana, miguu yao ikapate nguvu, miguu yao ikapate mgurumo, miguu yao ikapate nguvu. Rakabadabaraba shakatabarezigadia. Tangaza, tangaza kwa jina la Yesu, tangaza ya kwamba hakutakuwa na delay, hakutakuwa na delay, no delay. The spirit of delay juu ya mtu huyo, the spirit of delay haitatawala, haitatamalaki katika jina la Yesu. The spirit of delay have no power, have no authority in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Zekete baganda. Sikiza, tuombe ombi hili lingine. Sikiza, sikiza. Apart from other people, apart from other people carrying your blessing, wewe mwenyewe ni mtu wa kubeba baraka. You are a blessing to someone. Listen, apart from God connecting you with your blessings carrier, you are also a blessing carrier to a person. Maana maandiko inasema, ukisoma in the book of Galatians chapter 3, Abrahamu akaambiwa mataifa yote yataitwa wabarikiwa. All nations shall be blessed.
And we are blessed through Abraham. Sisi tumebarikiwa kupitia Ibrahimu. Kwa hivyo Pastor Ndirangu kuna baraka ambazo amebeba kwa ajili ya mtu. Wewe mwenyewe kuna baraka umebeba kwa ajili ya mtu. But the question is, ni nini uko nacho cha huyo mtu? Ni nini hiyo umebeba yake? Ni baraka gani hiyo umebeba? And no wonder kuna watu wakikuangalia wanaona tu unakaa baraka. Makurora kile mangĩenda no ũteithio kuma harĩ we, na we nĩwe ũrabatara ũteithio. Mtu akikutazama anaona, oh, huyu mtu ndiye amebeba msaada wangu. But kumbe pia huyo mwenye anaonekana amebeba msaada wake, yeye ndiye anahitaji msaada zaidi. Maana kuna roho imesimama usipokee baraka. Tathikiriria hii. Kuna roho ambayo husimama usipokee baraka, uwe baraka kwa mwingine. Si tumeombea wale wametubebea baraka? Nataka ujiombee. Ujiombee. Kile ambacho kinaonekana juu yako kifanyike. Ninaonekana nimebeba baraka, Baba, sasa nataka kubeba hiyo baraka. Ninataka nibebe hiyo baraka. Ninaonekana niko na pesa, Bwana wacha sasa nibebe hizo pesa. Ninaonekana niko na gari, Ngai rĩu reke ndwarithie ngari. Listen, na tutafanya maombi ya siku 3 hapa ya kusukuma maunabii ambayo imefanyika katika maisha yetu, kupush yale maunabii imefanyika katika maisha yetu ifanyike kwa haraka katika jina la Yesu. Kuna mambo kama Mungu anaweza kufunulia vile ambavyo unafaa kubeba hizo baraka. Mungu akufunulie tu kidogo kidogo, unaweza shangaa wewe ni baraka kwa watu. Wale watu Mungu amekuandalia uwe baraka kwa. And that has been my prayer. Mungu, apart from watu wengine kunibebea baraka, hata nami nataka kuwa baraka kwa wengine. Mwimbaji mmoja akasema, naomba niwe baraka. Naomba niwe baraka kwa wengine. Sasa hivyo ndivyo nataka tutangaze. Tutigukorwo mikebe itari kindu. We imagine ile chupa ya mafuta haukumbuki iliisha, but ukiangalia ile chupa inakaa mafuta. Ukienda kuchukua haina kitu. Do you know kuna watu ukijiangalia unakaa hivyo. Ukiangalia nje ni smart, lakini ndani hakuna kitu. Nindakirega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Nimekataa kwa jina la Yesu. Nimekataa kuonekana mtu ambaye amebeba kitu lakini ndani sina. Mimi nimekataa. Nimekataa uonekane umebeba baraka, lakini ndani yako ukiangaliwa hakuna baraka. Hakuna chembe chembe hata moja ya baraka. At least chupa ya mafuta ukiweka kwa maji moto itatoa drops. There are people ambao wako tu na jina ya mafuta, lakini ukitafuta mafuta ndani monekete yo miaka ile mihĩtũku. Kuna watu ukiangalia wanakaa baraka, lakini ukiangalia baraka imekauka, hakuna hata chembe chembe hata kidogo, hakuna hata harufu ya baraka. There was a time nimeenda kununua maziwa lita moja, lita, I think 2 liters. Kumbe ile chupa nilikuwa naweka mafuta ilikuwa na petro. Vile maziwa inaingia kwa chupa, harufu ya petro inaenda ikipanda. Ukiangalia ndani hakuna petro, lakini maziwa ilivyokuwa tu inapanda, harufu ya petro ikapanda. Lakini ungeangalia ndani imekauka. Oh, si Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Nataka kwa dakika 5 kwa jina la Yesu ujiombee ya kwamba utabeba baraka na ukasirike. Hii ni maombi ya watu ambao wamekubali kukasirika na wametosheka, wamekataa. Kama umetosheka na vile huko, tafadhali usiombe. Wewe tuangalie tukiomba. Utuangalie tukiomba. Sisi hatujatosheka. Sisi hatujatosheka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Simama kwa mguu wako. Nataka tupigane na kila nguvu ambao hutuzuilia, ambao hutuzuilia, ambao hutuzuilia. Tusimame tuombe, tusimame, tusimame kwa jina la Yesu. Tusimame kwa miguu yetu. Amen. Amen. Inua mikono yako mbele za Bwana. Nataka kile ambacho unajua kinaonekana ndani yako, ukichokore kianze kupatikana, ukichokore kianze kuonekana.
Ukichokore kwa jina la Yesu, ukichokore kwa jina la Yesu, kichokore kwa jina la Yesu. Vile ambavyo naonekana ya kwamba nimekona mali, vile ambavyo ninaonekana ya kwamba mimi ni mbarikiwa, Baba, ninatangaza kuwa ninaonekana mimi ni mbarikiwa, lakini ndani yangu hakuna baraka. Ninakataana na kila mamlaka na kila roho ambayo imenifunika, ambayo imefunika kilicho ndani yangu. I want to be a blessing to other people. I want to be a blesser kwa mtu mwingine. Bwana, achilia baraka kile ambacho kinaonekana. Bwana, uliniweka kwa kusudi lako. Kuna watu ulituandalia tuwe baraka kwao, lakini Jehova, tunapojitazama hakuna kitu kilicho mikononi mwetu. Tunatangaza leo kwa jina la Yesu, tunatangaza leo kwa jina la Yesu, chochote ambacho kinafaa kuwa mikononi mwetu ili tuwe baraka kwa wengine, Bwana kikafunguke, Bwana kikatufungukie, milango ikatufungukie, kila mlango ukatufungukie, kila mlango uliofungika kwa ajili yetu, tusiwe baraka kwa wengine. Nimekataa kutembea kwa hii dunia, nimekataa kutembea kwa hii dunia nikiwa si baraka, nikiwa mimi si baraka. I desire, Lord, to be a blessing to other person. I desire, Lord, to be a blessing to another person. Bwana, niunganishe na baraka zangu, kile ambacho nafaa kupeana, kile ambacho nafaa kukabidhiana, Bwana nikapate katika jina la Yesu. Nakataa Jehova kuonekana bora, lakini ndani yangu hakuna kitu. Nimekataa Jehova kuonekana mzuri, lakini ndani yangu hakuna kitu cha uzuri, katika jina la Yesu. Naombea wapendwa hawa, uanze kuwainua, uanze kuwaweka kwa viwango vipya, wawe baraka kwa wengine, wawe baraka kwa watu, wawe baraka kwa watu. Wabariki Bwana, wafungulie milango, wafungulie milango kwa maisha yao, wafungulie milango ya maisha, wafungulie milango ya baraka. Jehova, tuwe baraka kwa wengine. We desire kuwa baraka kwa wengine. Rakatayandaba yereboziadia, naomba niwe baraka kwa watu wengine, naomba niwe baraka kwa wazee, naomba niwe baraka kwa wamama, naomba niwe baraka kwa vijana, naomba niwe baraka kwa watoto. Nisaidie Bwana, nisaidie Jehova, nielekeze Bwana, niongoze Jehova, niwe baraka, niongoze Mfalme, niwe baraka, niwe baraka, niwe baraka, niwe baraka katika jina la Yesu. Kila kifuniko, kila picha ambayo imesimama mbele yangu Jehova ya kunizuilia kuwa baraka, ninaiondoa, ninainukia, ninaiharibu katika jina la Yesu. Oh, twatangaza nguvu, twatangaza uweza wako, twatangaza nguvu zako Bwana. Tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie. Achilia nguvu zako, achilia nguvu zako Bwana. Shedelea, achilia Bwana uweza wako. Oh, tuwe baraka, tuwe baraka, tuwe baraka, tuwe baraka Bwana, tuwe baraka Jehova. Oh, shadabaraba reketeribaganda rakatabaraba manderebozina, katika jina la Yesu nisaidie Bwana, katika jina la Yesu. Oh God. Ni nani kama wewe Bwana? Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna. Oh, ni nani kama wewe Bwana? Hakuna mwingine kama
Wewe Bwana.
hakuna. Oh, ni nani Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna. Oh, mwenye uwezo kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna. Oh, anayeweza kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Hakuna.
First Chronicles, First Chronicles, First Chronicles chapter 4 verse 9. First Chronicles chapter 4 verse 9. First Chronicles chapter 4 and verse 9. Chapter 4 and verse 9. First Chronicles chapter 4. Chronicles kule juu. First Chronicles chapter 4 and verse 9. Amen. Nisomange tu. Nasema hivi. And Jabez was more honorable than his brethren. And his mother called his name Jabez, saying, because I bear you with sorrow. And Jabez was more honorable than his brethren. And his mother called his name Jabez, saying, because I bear him with sorrow. Ya kwamba Jabezu alikuwa mtu ambaye ameheshimika, mtu ambaye ukimwangalia unaweza mpea cheo, mtu ambaye ukimtazama mnaweza mchagua kama governor. Ni mtu ambaye aliheshimika katika familia yao. Mamake alipomzaa, kwa sababu ya kumzaa kwa uchungu, akampea jina Jabezu. Mstari mwingine inasema nini? And Jabez called on the God of Israel, saying, Oh, that thou wouldest bless me indeed. Ni mtu ambaye alikuwa ameonekana anaheshimika, lakini hana baraka. Niwekea Kiswahili. Akamlingana Bwana wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli, niache kuonekana kana kwamba niko na baraka lakini sina baraka. Bwana, sasa nataka unibariki cha ukweli. Natangaza Bwana wabariki kweli kweli katika jina la Yesu. Vile ambavyo mnaonekana watu wa heshima, natangaza hiyo heshima iendelee kuonekana ya kweli katika maisha yenu. Maandiko inasema na kuzidishia hozi yangu, enlarge my territories. Na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyomuomba. Wakati alikuwa analilia Mungu, alijua maisha yake ikitazamwa iko na heshima. Imagine unaendanisha na watu wote wanasema excuse, karibu hapa high table. Maana ukitazama unakaa high table, lakini hauna baraka. Ukijitazama hakuna kitu uko nacho. Ukiangaliwa unaonekana unafaa kuwa na baraka, lakini watu wakikuangalia hauna. Wewe ni mtu ambaye ni wa dhamana sana. Wewe ni mtu ambaye anafaa kuheshimika, lakini hiyo heshima haionekani. Shetani huwa anafanya hivi, akikuangalia kuna mambo huwa anakuja anafunika, anaficha watu wasione, wanaona tu. Wewe ukiangaliwa unaonekana uko na heshima na wewe unaweza peana ideas, lakini hata ukipeana ideas hakuna idea hata moja inakusaidia. Nimekataa katika jina la Yesu kubeba idea na haitusaidii katika jina la Yesu. Nasema nimekataa ubebe idea ambayo haikusaidii. Utabeba idea ambayo itakusaidia na isaidie wengine. Utabeba idea ambayo itakuwa ya msaada kwa wengine na itakuwa ya msaada kwako katika jina la Yesu.
Si Mungu wa baraka wabariki na watende mema katika jina la Yesu. Karibu sana, mimi nimemaliza. Tupigieni Bwana Yesu makofi mazuri.